We, mambo imechemka. Breaking news. Sikizeni shosha Brian Chira. Uwe, uwe, tutaelekea wapi?
Baba T na Mama T, nasikia mkiongea ati mnajua sana mambo ya familia. Hiyo mambo ya mafamilia mmejua, muendelee nayo kusema, na ndio ni nyinyi mnaijua mambo ya familia, mnaijua mahali ikua, muendelee kusema. Lakini mimi Wakenya wote wale wanajua mambo ya vile mambo ya Brian Chira, mi nawachilia wachunguze kifo ya Brian Chira. Ule anataka kuifuata awafuatilie mpaka mwisho. Mi nawampea ruhusa juu hawa wamenikosea heshima, waniongelesha kama watoto wao, na mimi sina mtoto wa rika yao. Watoto wangu ni kubwa kuliko hawa, na wananisumbua, hata silali hata sikuli, hawataki kuniona na nikiongea na mtu wa TikTok hata mmoja. Hataki wa mtu wa TikTok waingie hapa, sijui wanafikiria wanakuja kufanya nini. Hiyo tu, mfuatilie mambo ya Chira.
Hello ladies and gentlemen, so guys, huyo ni Shosha Chira ameongea na amefika mwisho. Anasema kila siku Baba T na Mama T, ule anaitwa Bredan Wanjiku, wanashinda kumthreaten, wanashinda wakimtishia maisha. Guys, wacheni niwaambie kitu. Hakunanga kitu mbaya kama kuexpose siri za familia za watu. Baba T alienda kwa anaitwa aje Oga Obinna, aka expose Shush, akamuexpose mpaka hao watoto nyumba yake. Akaenda tena kwa Lynn, aka expose Shush, aka expose Shush. Guys, as we speak right now, I understand everyone in Kenya has a freedom of speech, right? Baba T as we speak right now ako na visa. Sijui alisema ni ya UK na ingine ako na ya Dubai. But I want to tell you, Baba T, kindly, before you fly, find a day with this mama. Please go and make peace with Shush. If kama hutaki laana. I know watu kwa comment section wa mama wa Baba T mutakuja munitusi muniambie nini, but guys, respect the elders. Respect anybody who is above you. Sawa, heshima si utumwa. Huyo Shush amekasirika sana. Na Shush mulitoa pesa mingi sana na we know who killed Chira. Baba T, wacha nikwambie, usifikirie watu ni wajinga. We know who killed Chira. Na ukiona Shush akisema anataka justice ya Brian Chira saa hii, guys, mjua hakuna accident ili, mjua hakuna ajali ilikuanga hapo. Ni this is the high time Baba T ukuje uambie watu. Guys, I told you money can buy everything, lakini haiwezi ikanunua uhai wa mtu. Brian Chira aliuliwa kwa sababu ya 22 million. Brian Chira hakuna hata ajali alipatanga na kila Mkenya anajua. Wa mama wa Baba T, kujeni kwa comment section tupigane, kwani nawaogopa? Na muniambie ni nani next atauliwa? Kwa sababu kwa Wakamba tunasemanga kakidole kamezoea kunini hivi masufuria akaachangi, ama kakidole kenye kamezoea kulambalamba sukari akaachangi. Muniambie who is next patient now. Unaenda aje kuanza kutoanisha familia ya mtu? We yako Baba T yako imetoanishwa na nani? Umeona shosho ya Brian Chira akienda kwa social media akitangaza familia yako? Imagine the audacity guys. Baba T, Mama T wanatusi Shush, kumutusi. Kumbuka walimtishia wakimwambia wanaweza freeze hizo pesa. Tu, watu walichanga pesa mingi lakini Shush alipata tu 3.5 million. Yes, up to now Shosho alikosea, lakini he don't deserve that. Na mumeona amekuja kwa social media kusema atafutiwe justice ya mtoto wake. Nyi kwani mnafikiria Shosho ni kama mimi? Huyo ni mama mwenye atakulaani my friend dakika moja tu. Huyo mama vile nimemwona amekasirika sana. Amekasirika sana guys.
Haki, watu waache kucheza na wazee, watu waache kucheza na familia za wenyewe. Familia za wenyewe wachaneni nazo kama mnataka kuishi vizuri. Kwani baba huyo Baba T ndio kwa familia yake ainanga conflicts? Eh? Mtu already ashapata nini? Ashapata ma deals. Mtu already ashakuwa brand ambassador wa kampuni kadhaa. Just because Chira is die, because Chira alikufa. Baba T, are you getting fame out of mtu mwenye amekufa, and what is that? Na hata wewe mwenyewe hautaki kufunga mdomo. Ukishapata visa ya UK, wewe ndio huyo kwa social media. Oh, nimepata visa ya UK, umepata visa ya Dubai. Oh, mtoto wangu wanamthreaten, wanapea mwalimu. Kwanza hiyo kitu guys ilikuwa uongo. Yenye alisema ati mtoto wake mwalimu anapeangwa 100K, ndio sasa nini ifanyike na saa hii shule zimefungwa. Huyu mtu anadanganya, ni attention seeker. Sympathy, seeking sympathy everywhere. I hate you, Baba T. Why should you do that? Hata huwezi fanya vitu zingine chini ya maji. Must you come to limelight and tell us umepata visa ya UK? Where are you going? Why are you hiding? Situmalize hii mambo ya Brian Chira kwanza and then you take a flight, you take your flights. Tunajua tu vizuri sana ni King Rosa amekunini, amekutafutia hiyo nini. Watu waache kucheza na Mungu. Guys, wacheni niwaambie siri, afadhali uogope Mungu peke yake kuliko kuogopa binadamu. Mimi nayo kuongea nitaongea. I have a freedom of speech. Huh? It is very unfortunate guys. Hiyo kitu imeniuma sana. Kuona Shush akilia, Shush ametoka kulia guys. Machozi, Baba T, wacha nikwambie, usipochunga hiyo machozi ya huyo Shushu utalipia. Unasikia tu vile anasema Baba T na Mama T, na Shush anaanza kulia. Let me tell you something. Tears are the most expensive liquid in this land of living. Baba T, chunga sana usikuje kulipia hiyo machozi ya Shush. Go and make peace with Shush. Kama akili yako inafanya kazi, Baba T. Mimi ni kukuchanua na kuchanua. Huyo mwanamke anaumia kuona vile unaenda ukiexpose nyumba yake, watoto wake, secrets zake za familia yake. Eh? Ati unakuja kuambia sijui, hey, we Baba T, we chunga sana. Kila familia inakuanga na conflicts. Hakuna familia utaniambia inakaanga 100%. Wenye wako na pesa, masikini, wote wako na nini conflicts. Respect some families, Baba T. What you did was wrong. What you went to discuss there kwa Oga Obinna was wrong. What you went to discuss there kwa huyo mwingine Lynn was totally wrong. And I don't understand why are these people not calling Truth Watchdog for interview. I don't understand why. Kwa sababu ulienda kuchochea vitu za uongo. Na uniambie ni kwa nini hutaki watu wakienda kwa Shush? Kwa nini hutaki watu wakienda kwa Shush? Yaani what you did hautawahi fanyiwa na mtu. Baba T, I'm telling you the truth. Vile umefanyia huyo Shush. Yes, Shush alikosa. But what you did to that Shush, hata afadhali kama ulikuwa unajua utamsaidia hizi vitu zote zikuja kwa social media, afadhali hata ungeachana na familia ya wenyewe wafanye vile wanafanyanga kuliko kwenda kuingililia. Wewe ni Mluya, you know nothing about Kikuyus, unaenda hapo kuharibu familia ya wenyewe, unaenda hapo kuharibia Shush. Sahi as we speak right now, Shush hana amani kwa hiyo boma. Shush amechukiwa na watu wa Githunguri just because you did what you did there. You did not even respect the elders of that kijiji, of that village. You did not even give them some time to discuss their whatevers. Ati umesimami, wewe ndio ulikuwa umeorganize kila kitu. As who? Muluya wa huko Busia utakuja aje kusimama in the land of Wakikuyus na nyumba kumi iko hapo?
Kuna chief, kuna sub chief, kuna MP, kuna whatever, governor, MCA. You did a very, kama mimi siogopi, kujeni munifanyie vile mtanifanyia. But guys, Baba T alikosa sana. Alifanya kazi mzuri, yes, lakini guys alikosea kutopea au watu wa huko nafasi. Munaenda kuzika Brian Chira as TikTokers. As who? Who said that? Kila mahali kuna kuanga na sheria, my friend. Sheria za Wambusia, sorry, sheria za Waluya haziwezi fanana na sheria za Wakikuyu. Vile Wakikuyu munazika Waluya sio vile wanazikanga. You did a very, a very wrong thing. Yeye shosho aliona pesa akasema bas. Ukapata hata haezi ongea kitu. Unaona hata kwa mazishi hakulia kabisa. Yeye alikuwa aftermath. Vile hiyo 8 million ataipangia, lakini kimemuramba. Out of 8 million akapata 3.5 million. Alafu bado anathreateniwa, imagine guys, na pesa ilikuwa imechangwa yake. Baba T hata ungetupeleka na slow motion. Kidogo kidogo hata mwili ya Brian Chira haijaoza. Umeshafanya nini? Inaitangwa aje ile ya nyumba, umesha renovate nyumba. Kidogo kidogo umeshaenda. Kuna mtu nita expose hapa pia anaitwa Tizian. Utatuambia hiyo gari ilitoka wapi? Utatuambia kama ulikuwa unangoja nini Chira atuache ndio ununue gari. Nakuja kukuchamba Tizian, nakuja kukuchamba wewe. Ati kidogo kidogo ule Baba T ameenda, eh? Ameambiwa na mtu aende achukue simu ya 300K. Ai, kidogo kidogo amenunua gari. Wa Kenya, yawa. Mwana wefu. Ulikosa sana, ulikosa sana. Izakohora. Pigia shosh simu, mutafute vile mutafanya peace. Ama oh, guys mnasema nini? Ama iende tu vile itaenda. Iende tu vile itaenda, lakini Baba T atoke kwa hiyo familia vizuri. Atoke kwa hiyo familia. Kwa sababu I see some big things coming guys. Hata ikiwezekana, hata hiyo mwili ya Brian Chira, they can even exhume the body. You know it is not cemented. I see something big down. Big coming, sorry. It's about to go down. Wallahi, wacha niwaambie, Baba T asipo make peace na huyu shush, something big might happen. Eh? Yeah, Baba T ako na pesa, but money can never buy everything. Na pesa ni shetani, wacheni niwaambie guys. Anyway, justice for Brian Chira. He did not even deserve. Guys, listen and listen very carefully. Brian Chira did not deserve all that. Ati juu alikuwa anaenda kununua Mercedes, juu alikuwa anaenda majuu kupatana na huyo mzungu, eh? Amfanyie modeling. Mtu kama mtu anajitokeza ati anajifanya yeye ndio ati manager. Anakula 22 million ya mtoto. Mtoto amekufa bure yaani. Mulisikia tu 22 million mkaamua kutambariza Brian Chira. Brian Chira alikuwa amekosa nini? Mtoto ni yatima, alikuwa amekosa nini? Brian Chira yeye mwenyewe amekuwa na stress. Wakati ambao stress zinakuja kumuondokea. Na guys, mnajua nyinyi kuna mambo mingi hamjui. Hamjui kwa nini Brian Chira alikuwa anashindia kusema kama wewe si pesa huwezi ni stress. You guys, you need to, hey, you guys, you know nothing. You know nothing. Tuulizeni. Ni vile tu hatuna lawyer. Ni vile tu hatuna lawyer. Niulizeni ni kwa nini aliacha ile note akisema yes, hizo pesa nitanunua gari ya kifahari, nyumba ya kifahari, nitafanya nini, lakini will I be satisfied?
Unaona kweli nani akisema kwa live yake. Guys, mnajua pia Chira alijiuza. Chira alikuja kutangaza kila kitu kwa online, vile atanunua Mercedes, vile anaenda majuu, na hapo ndio walimmaliza. Anyway guys, sitaki kukuja into deep details. But please, may God of Abraham, Jacob and Isaac intervene. May God of Abednego, Shadrach, may you intervene. Oh, hallelujah. Watu wote na ambao wanaombanga, let us pray for justice for Brian Chira. Hata kama hatafufuka. Mtoto aliuliwa vibaya sana. Mtoto aliwindwa, eh? Unaonanga vile wawindaji wanaendanga kwa msitu na ile kitu inaitangwa panda, wanaenda tu wakitafuta wakitafuta. My friend alifanyiwa timing, akafanyiwa kila kitu, wakajua anapenda pombe, tutambaia pombe alafu tutamfanyia hivi. Akakuja akafikia hapo kwa point, wakamupiga risasi. Risasi zilikuwa mbili na hapo ndio sasa walianza kucheka. Saa hii wanajua mwili ushaoza, wanacheka kucheka. Anyway, God, may you expose them. God, let them never know peace. Anyway, guys, subscribe to my channel. Thank you so much for watching and to this far. Let me know what you think about it at the comment section. Bye bye.